Nimekuja kusikiza wito wako. Nasikia unanitafuta. Na sijui unanitafutia nini. Unaweza kuniambia una shida gani na mimi?
Ni kweli nilikuwa nakutafuta na nimeweza kutoa namba zangu ili uweze kuwasiliana na mimi. Shida yangu kubwa, kama hutojali, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Urafiki ni urafiki wa design gani?
Urafiki tu wa kawaida, tu watu wa karibu, kama hutojali.
Uwaga najua kabisa hakunaga urafiki wa kike na wa kiume. Sasa inakuwaje mimi nawe tuwe marafiki wakati mimi ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike? Hakunaga urafiki huo.
Ni kweli, lakini tuwe marafiki tu, nina imani hakuna kitu kinachoshindikana.
Basi sawa. Nitakupa majibu nikiwa tayari. Nakutakia siku njema.
Haya, asante.
Wankebanega do. Wankebanega go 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 wankebanega go.
Mume wangu.
Wankebanega nini we?
Mimi ndo naenda ofisini.
Ah, sawa, unaenda kazini eh?
Naenda kazini.
Sasa umetandika tandika vizuri ndani.
Mazingira ndani yote yako fresh.
Boksa zangu umezikunja kunja vizuri.
Eh.
Ndo napokupendea wewe. Sasa kuna majini yangu niacha kitandani pale. Uvipi, umeweka katika draw?
Wewe tena. Ah, majina yako utaenda kupanga mwenyewe.
Ah, kuna jini langu lile la kiburugwa. Jini ile lina fujo. Jini ile liambiliki, jini likamatiki lile jini la kiburugwa. Unajua?
Ah, wewe una maneno mengi unachelewesha basi.
Hapana, jini langu je la mkulanga. Maana jini langu la mkulanga nalo lina fujo, linataka kumpanda mwenzake jini la kiburugwa. Ndio hapo wanapokosana.
Haya.
Haya, sasa unaenda kazini. Sikiliza, najua unataka kuwahi kazini. Nataka nikwambie. Sawa? Mr. Mwanya, si unamjua Mwanya? Mwanya bwana, kuna kitu kaanzisha tabia mbaya. Sawa? Tabia mbaya sio kwamba namaanisha ushoga. Hapana, sio ushoga. Manake Watanzania mna claim vibaya. Sawa, mna define vibaya, wazungu ndo wanasema hivyo. Bwana Mwanya kawa sasa hivi karibu na Mr. Sungo. Sawa? Na Mr. Sungo unamjua mambo yake ovyo ovyo.
Eh, namjua.
Asije akamfundisha ukilikimba yule. Sawa? Na yeye akawa chinja chinja. Sasa kuanzia leo mimi na bwana Mwanya urafiki umekwisha.
Mume wangu, kwa mtindo huo utagombana kila mtu basi hapa mtaani.
We, haiwezekani nimekwambia, kwa sababu tu Sungo ni mtu mbaya. Uisikia, umeelewa? Mimi na Mwanya different color. Yani never never left hand kabisa. No Tanzania. Yes, Mr. J. Mimi siwezi tena. Sawa? Na ninaweza kumgea lazi ya urafiki kwa sababu rafiki anakugea lazi. So mama, nikimuona Mr. Mwanya navua nguo na kakichele, anapata lazi, anakuwa chizi kwa ajili ya rafiki yake mimi. Anakuwaje naye na dada Sungo? Eh?
Haya sawa, ila mimi ningeona tu uache tu waendelee wenyewe. Mimi naenda bwana baadaye.
Sawa. Haya, usichelewe kurudi eh.
Haya.
Tumeelewana la Azizi.
Haya.
Mkalia nyonga mkalia idi. Mke wangu kama muhindi. Kipindi chake basi. Ananivuruga. Haya.
Bubuza ndo DJ.
Mwana nitabubuza, jamani nalia.
We. Hebu njoo mara moja, njoo. Ah. Awi, awa, awi, awa, awi, awi, wa, wa, awi, awa, awa. Dada. Ah. Sasa hizi.
Salama.
Ah, samani.
Bila samani.
Umetoka wapi na unaenda wapi?
Nitoka nyumbani naenda gengeni.
Ah, najua mama yako kutuma nyanya na vitunguu, muda wa kupika huu, sawa? Everything to do. Sikiliza nikwambie kitu. Hayo yote tuyaache kando. Sikiliza. Ah, mimi nimetokea kukupenda. Unasemaje katika hilo?
Hapana.
Kwa nini?
Nimewaiwa
Hii? Wewe umekuwa hela. Haya, nani kakuwahi?
na Sungo.
Wewe, Sungo mwenyewe ananiogopa, sawa? Sungo akiniona kama huku anakatamkia. Wewe, sikiliza. Unikubalie bibi, achana na Sungo, sawa?
Hapana, mimi nimempenda hivyo hivyo.
Sungo mweusi kama kwa katika mkaa ama katoka katika palami. Dada, uzuri wako unaotumia vibaya. Kwa nini? Eh? Wewe sikiliza, kuwa na bibi, boy. Uko tayari?
Hapana, sipo tayari.
Huo uzuri wako Sungo ataufuja, sawa? Na hiyo mikia ya nywele kama pweza waza kiemu pala shilingi 100 utajua vizuri. Mimi naondoka, lakini utanikumbuka. Alafu na uzuri unashindwa kuutumia. Eh? Alafu vipi? Yaani niko na Sungo. Bibi kaja bwana kamsokota katumbaku mwila. Mimi nikajua nimekota dodo katika mpera kama nani yule. Ah.
Kwa jinsi inavyoonekana, huyu muuaji si mtu wa kawaida. Kwa maana mimi nimebahatika kuona mgongo tu, sikubahatika kumuona mhusika kabisa eneo la tukio. Inahitajika tutumie njia mbadala ili tuweze kumkamata muuaji.
Unachokiongea upo sahihi sana, na inavyodhihirisha kwamba muuaji si mtu wa nchi hii, au hata kama ni wa nchi hii basi atakuwa na mafunzo ya kijeshi. Lakini kazi ndivyo ilivyo. Mi naamini tukiongeza juhudi tunaweza tukafanikiwa kwa haraka.
Upo sawa, inahitajika njia mbadala. Mimi nina plani,
Ndio.
nafikiri tutazungumza baadaye wakati mwingine.
Unachosema ni sahihi kwa sababu hata mtaa wako unaonekana kama umetulia, lakini haujatulia kivile.
Jamani nalia, mwenzenu nalia.
Haya. We kunani? Halafu siku hizi mbona umeanza tabia Kivietnamu? Unavaa pama utasema Mvietnamu, halafu unavaa mawani, unaniangalia kwa majicho manne mimi kweli? Kakako unaniangalia kwa majicho manne? Wenzio wanatuangaliaga kwa jicho moja. Wewe hauna jicho moja? Eh? Hauna jicho moja? Halafu mbona sasa una rasta kama Yankila? Eh? Tabia umepata wapi?
Lakini kaka, kwani kosa langu hapo lipi?
Eh? Ah, kosa lako ulijui. Kosa lako wewe kufuga rasta kama Yankila. Sawa? Haya, kunani?
Kaka, mimi nimekuja tu kuwaona hapa. Ila toka nilipokuja sijamuona wifi yangu yuko hapa.
Ah, swala la wifi yako bwana. Mimi bwana wifi yako alinipemba pelemba. Eh, akanishikashika ndevu, umeona eh? Ah, alidai nimruhusu akafanya kazi kwa mantilie. Na mimi alivyonilegeza. Umeona? Na mimi nikalegea, nikamruhusu tu Bailabi akafanya kazi kwa mantilie. Haya, wewe umeona jipya gani kwanza?
Kaka, kazi ya mantilie sio kazi nzuri.
Hakuna madhara yoyote kwa sababu mke wangu akirudi hapa arudi na ukokokoko ulioungua. Wenye kitandani tuna vinyonyozo nyonyozo vola usiku. Unaona eh? Umeona eh? Kwa hiyo mimi napata raha burudani na vinyama vinyama vifupa vifupa narudi kwa mantilie kule usiku mimi nafyonza fyonza vile. Haya, wewe uone raha, kuna shida gani?
Kwa nafurahia.
Ndiyo tunafurahia amani tu.
Ila ujue kaka, ujue kazi ya mantilie na madhara.
Sasa kwani madhara yake hapo ni nini? Labda nikikuuliza wewe, kwa sababu unazunguka zunguka toka mbuyu. Haya, kuna nini? Kunani? Eh?
Kaka, kazi ya mantilie tambua siku zote huwa anakula wanaume sio wanawake.
Eh.
Si unaelewa? Ushakuona mwanamke aenda kwa mantilie kula chakula?
Ah, wanawake wengi hawaendi kwa mantilie kwa sababu umeona wanapatapata vibwana, wanadanga wale. Wanuliwa vichipsi. Lakini wanaume wengi hapa Bongo hawajaoa. Umeona? Sasa ndio kwa mantilie. Kwa hiyo sio mbaya kufanya kazi yeye pale, sawa, nimemruhusu kwa dhati kabisa. Eh.
Yaani mimi ninachokushauri, mwambie wifi aachane na hiyo kazi.
Ah. Kwa hiyo unaona sio mzuri eh? Sawa. Unajua muda mwingine ukubwa sio kitu. Sawa? Unajua naweza nikawa na midevu yangu, sawa? Yule ng'ombe mkubwa lakini hajagewa midevu, midevu kagawa nani? Mbuzi. Kwa hiyo mdogo wangu mi naona kabisa utakuwa na maono. Sawa, mzungu mchina. Eh, unacheka.
Nimefurahi kakangu.
Sisi kule Utete ni waganga waganga, tuna majini, tuna mandondocha, tunafuga muda mwingine tobairabi, sawa? Wewe utakuwa kabisa una majini, kwa sababu kaka yako una majini, familia mzima ina majini, waganga. Kwa hiyo mdogo wangu unachonishauri, labda umeona jini kashakushauri. Unajua wewe una majini ya Mbagala Kuu, Mkuranga, Kiburugwa, kwa yani kila kitu unacho. Alafu wewe una jini la bajaji. Sawa? Jini lako la bajaji ndo linatabiri kila kitu. Kwa hiyo mimi mdogo wangu sina budi kukusikiliza na jini lako la Mbagala Kuu la Vikindu. Sawa? Haya, sasa mdogo wangu, hivi mara ya mwisho lini kwenda Utete?
Bado sijaenda.
Yaani wewe tokea umpate bwana wa posta magorofani, Utete unapazalau. Utete usipazalau bwana. Utete ndo kwetu, tumekulia sisi kule toka toka tunakula ugali wa muogo. Sawa? Kuna siku tumekuwa katika kaburi wewe ukakojolea mikojo. Sawa? Kaburi la bibi ukalikojolea mikojo mbwa, kaburi likaloa, bibi akatoa laana kwa mweupe. Huo weupe wa laana ya bibi. Sawa? Haya, nimekuelewa, nitafanyia kazi.
Jamani nalia, mwenzenu nalia.
Hello baby.
Hello.
Habari?
Safi, mambo vipi?
Safi, nimekumisi.
Ah, nimekumisi pia. Niambie.
Kama hutojali, nilikuwa naomba tuonane.
Kwa lini hiyo?
Hata leo.
Ah, nitakujuza basi kwa sababu saizi kuna sehemu nipo. Nikimaliza harakati zangu nitakwambia basi.
Okay, asante. Bye.
Asante pia.
Jamani nalia, mwenzenu nalia. Jamani nalia.
Haya, niambie bibi.
Mimi nimekuja kukubalia ombi lako.
Ah, unajua unaweza kulala maskini ukaamka tajiri. Yaani hiyo iko dunia mzima, sawa? Na mimi nilijua utanikubalia tu kwa sababu Wandengereko hatuna sifa kukataliwa. Sisi Wandengereko tunapendwa, na sisi Wandengereko kutoka Rufiji Utete tuna uwezo kukaa na wanawake 8 ndani, sawa? Sisi Wandengereko wa malaya sana. Samahani, nimekosea. Sio wa malaya. Ah, sisi tuna upendo wa dhati, sawa? Ah, niukaribishe tu moyoni mwangu, sawa? Kama unanipenda na mimi nakupenda pia. Utaishi humu ndani, sawa? Hii nyumba yangu yote unavyoiona sio ya ulisi, nimejenga mwenyewe. Tumeelewana? Mimi nilijua tu utanifuata kwa sababu mimi ndiye Msamboi na nitaenda kwenu kukutolea barua. Mke wangu mikafariki. Sawa? Mke wangu sio kafariki na ugonjwa gani, tulivyompima daktari akaficha ficha majibu, atatugea majibu rasmi. Sasa nitakuonyesha vyumba. Sawa, ukiingia ndani nitakuonyesha kuna chumba kimoja huwezi kuingia kwa sababu chumba kimoja nafuga misukule, mandondocha na majini. Usistuke mama. Ndio hivyo. Sasa twende ndani. Ndio burudani. Sawa? Nimeliokota dodo. Twende, twende kakutivyenge. Leo nakupakia mkongo. Twende. Ah. Jamani. Siko lingapi leo?
Jamani nalia, mwenzenu nalia.
Eh, boss. Eh, nakusikia. Ah, mzigo unapatikana mzigo. Ndio. Sasa huo mzigo unatakiwa ni leo ama unatakiwa kesho ama ni kesho kutwa? Ah, sawa, kama pesa iko mfuko wa shati, mimi nafanya kazi, wewe unajua mimi nafanya kazi tu. Fresh tunachapa tu eh. Ndio. Ndio. Basi sawa, sawa. Sawa. Ya, basi sawa, pia nakutakia siku njema nawe pia. Haya boss, nitafanya hivyo kwa uharaka zaidi. Sawa.
Jamani nalia, mwenzenu nalia. Jamani nalia, mwenzenu nalia.
Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata
Ile swala lako tulozungumza la kuwa marafiki mimi na wewe, mimi nimeridhika nalo na niko tayari tuwe marafiki.
Sawa.
Ila kuna kitu kimoja tu nahitaji nipajue kwako. Pia nahitaji nifahamu jina lako ni nani. Lingine isitoshe, nataka nikajisaidie mara moja. Narudi sasa hivi.
Sawa, hamna shida.
kona, nitabubuza. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani
Ah, mbona ananichekesha?
Kwa msiba uko kwako.
nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua.
Unatuzingua ujue. Twende.
Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia.
Twende mwanangu. Stay by. Action.
Mashamba unayo.
Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection.
Ugopi nimekimbia. Kimbia mwenyewe. Nimekimbia mwenyewe na uwezo sasa. Utajua wewe na uwezo wako.
Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini.
Maisha yanaenda. Usijiza wewe. Unaweza Tanzania.
Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu.